Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena leo kama kawaida, tukiwa katika siku ya Jumamosi, siku adhimu, siku tukufu kabisa. Ni siku ambayo wadau wengi sasa mko attention, kila mmoja akiwa anasubiri kupata ule uhondo wa episodi na kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na leo tupo katika sehemu ya 55. Leo tupo katika sehemu ya 55. Tutaendelea kuangalia kisa chetu kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu. Lakini kabla hatujaendelea kukisimulia kisa hiki, wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hebu nikuhusie na nikushauri, tumia muda wako huu sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kutoka hapa ABALQAASIM Online TV. Na nikwambie hutojutia kwa maamuzi yako ya kuweza kuichagua ABALQAASIM Online TV kuwa ndio kituo na ndio television ambayo itaweza kukufunza, kukuburudisha na kukuelimisha katika mambo mbalimbali unayoyajua, itakuongezea maarifa, usiyoyajua itakujuza kupitia channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Lakini asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie shukran laka, Mwenyezi Mungu atakuongezea maarifa na anakuahidi kwamba hutojutia kuendelea kuwepo hapa, bali utajifunza na kunufaika katika vitu mbalimbali vinavyohusu dunia yako na akhera yako. Lakini tumia fursa hii pia, kama kuna watu ambao wana ugomvi na matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awapatanishe waweze kupatana na maisha yaendelee. Lakini wale ambao kwamba wana maradhi mbalimbali, wako mahospitalini au wako majumbani, lakini wana maradhi mbalimbali tu, Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala awatazame kwa jicho la hurma, awaponeshe maradhi yao ili maisha yaweze kwenda kama kawaida. Leo tumesema tunaendelea katika kisa chetu, lakini nitakuwa na matangazo mawili matatu tu. Mniwie radhi sana kwa wale wadau ambao wanasikia vibaya tunapotoa matangazo, lakini jamanini, hii ni television ambayo inahudumiwa kama huduma nyingine, kwa hivyo ni lazima wakati mwingine tutoe matangazo, mtuwie radhi. Tangazo la kwanza ni kwamba kesho siku ya Jumapili inshallah taala kutakuwa na dua kubwa katika kituo chetu cha ABALQAASIM Dua Center majira ya saa 2 asubuhi. Dua kubwa sana ambayo dua hii itakuwa ni kusachi maradhi, wale watu wenye maradhi mbalimbali ambao hawajielewelewi katika maisha yao. Mtu anaumwa anakwenda hospitalini hajulikani anaumwa nini. Ni kesho Jumapili tutasachi maradhi hayo kwa idhini ya Allah, na dua hiyo ni bure kabisa, hutotoa kiasi chako chochote cha pesa, ni bure kabisa. Tutasachi maradhi yako pale kwa siku ya kesho Jumapili. Lakini vile vile nitumie muda huu pia kuwaalika mwezi 9, itakuwa ni siku ya Jumapili ya mwezi 9 sawa na tarehe 11 mwezi 9 mfungo 3, yani mwezi huu wa Dhulhijja tuliouanza nao, tutakuwa na dua pale kwa ABALQAASIM Dua Center kituoni kwetu Mbagara Kipati. Wewe utapanda gari ya Mbagara, utawaambiwa kushusha Kipati. Ukishuka hapo Kipati utauliza tu sehemu panaposomwa dua kwa ABALQAASIM, utaelekezwa. Ukifika hapo siku ya mwezi 9, nafikiri itakuwa ni mwezi tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2019, siku ya Jumapili, kutakuwa na dua kubwa pale. Dua hii itaambatana na kutoa dawa maalumu inaitwa Al-Ibtali. Dawa hii iliyokwenda kubatilisha maradhi ya uchawi kwa Malilo ambaye kwamba tunajua katika kisa hiki. Sasa dawa hii ya Al-Ibtal ni dawa ambayo tutaitoa hapo kwa watu ambao wamerogwa, wamefungwa, hawajui chochote wanachokifanya. Mnao ndugu zenu, mnao jamaa zenu, pengine mnahisi huko walipo wanafanyiwa mambo ya mabaya, wamefika mahali wamefanywa kama madondocha. Lakini kuna watu wengine na wao wamerogwa, wamefungwa katika riski zao, wamefungwa katika vizazi vyao, wamefungwa katika kupendana na watu, yani nafikia mahala hapendezi mbele za watu. Basi dawa hii ya Al-Ibtal tutaitoa siku hiyo ya mwezi 9 sambamba na dua kubwa. Tutafanya dua pia. Dua hii tutakayoifanya ni dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu aturejeshee vipenzi vyetu vilivyopotea. Dua hii mnaniulizia sana wadau wangu kwamba kwa nini tusipate dua hiyo, watu wananifuata inbox. Hasa siku ya mwezi 9 Dhulhijja mfungo 3, wakati watu wako Arafa, ama watu itakavyokuwa, hatuendi na Arafa ya makani.
wala si zamani. Sisi tunaangalia kwamba ile mwezi 9 tunatabaruku nayo kwa sababu mwezi 9 yenyewe peke yake ina baraka kubwa sana. Kwa sisi tunatabaruku na ile siku ya mwezi 9, tutasimama na sisi kwa kufanya dua. Dua hii itakuwa ni dua ya kusimama, tutasimama masaa kadhaa. Kwa wale wasioweza kusimama ndio watakaa, lakini tutasimama kwa masaa kadhaa, tutamwambia Mwenyezi Mungu shida zetu na kumwomba kila kilichopotea. Kilichopotea maana yake mke, mume wako amekimbia, mume mke wako kakimbia, watoto wamepotea nyumbani hawaeleweki, biashara zako zimepotea, zimepoteza mwelekeo, nyota yako, kipato chako kimepoteza mwelekeo. Hiyo ndo maana ya kwamba kila kilichopotea tutafanya dua kubwa siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 8 2019, sawa na mwezi 9 Dhulhijja. Kwa hivyo njooni kwa wingi tumlilie Mwenyezi Mungu, na tutachinja mnyama maalum siku hiyo. Tutachinja kondoo kumwaga damu kama vile wenzetu kule Arafa walivyochinja, na sisi tutachinja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka dua hii ni tofauti na dua ya wikaya. Ni dua hizi ziko tofauti na wikaya. Hii ni dua maalum ya kisimamo cha Arafa ya siku ya mwezi 9 kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida na mitihani inayotukabili. Kwa hivyo mwambie ndugu yako, mwambie mdogo wako, mwambie jamaa yako, watu mliopotelewa na vitu, njooni sasa tumlilie Mwenyezi Mungu, muone vitu vyenu Allah anavyovirudisha. Lakini dawa ya ibtal itatoka kwa shilingi 10,000. Unaruhusiwa kuilipia kuanzia sasa kwa namba ya simu 0711 78 13 28. Utatumia namba hiyo kuilipia hiyo dawa kabisa, 0711 78 13 28. Kama wewe uko mkoani unahitaji kutumiwa dawa hii, tuma pesa yako katika namba hiyo, lakini utaongeza shilingi 5,000, shilingi 5,000 kwa mikoa ya Tanzania. Lakini kwa mikoa, kwa nchi za nje, kwa mfano Kenya, Uganda, Rwanda, utaongeza shilingi 10,000. Kwa hivyo utatumiwa hiyo dawa popote pale ulipo. Kwa wale ambao kwamba wanahitaji kufika wenyewe, ilipie kabisa. Kwa sababu gani? Tutaitoa kwa idadi maalum. Ni dawa moja yenye kufanya mambo makubwa sana. Tutaitoa kwa idadi maalum. Kwa hivyo inshallah taala watu wailipie kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla hatujasonga mbele ni vyema kama tungeangalia pale ambapo tulipokuwa tumeishia kwa mara ya mwisho kabisa. Kuna sehemu ambayo tulikuwa tumeishia katika kisa chetu hiki. Kwa hivyo inshallah kwa sasa tuangalie pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Mahala ambapo tulikuwa tumeishia ni pale ambapo Rashid alirudi nyumbani kwake akawasha udi na kusema maneno yafuatayo. Alisema, enyi majini matajiri wa ukoo huu, kwa kuwa jina silifahamu. Akasema, kwa kuwa majina yenu siyafahamu, siwezi kuutaja, lakini ni ukoo wenye hela na wahitaji mje mnipe mahela hapa. Haya, njooni. Alipomaliza alizima taa, wakalala. Sasa endelea. Wakiwa wamelala, ilipofika majira ya saa 8 hivi za usiku, akasikia kama kuna watu wanaongea nje ya nyumba yake. Wakati huo ilikuwa ni nusu kama amelala na nusu kama yuko macho hivi, lakini maongezi yale alikuwa anayasikia ni kana kwamba wale watu wanasema ndiyo nyumba hii, nina uhakika. Mara anasikia kama mivumo ya nyuki hivi. Ghafla akahisi kama kizunguzungu, yungali bado yupo kitandani. Mara akahisi kitanda alicholala kinainuliwa juu kama vile anayepaa, lakini yupo kwenye kitanda. Kisha akahisi kitanda kinazungushwa juu kwa juu, mara kikashushwa taratibu. Kiliposhushwa chini, wakati anafanyika hayo yote, alikuwa nusu macho nusu amelala, lakini asilimia kubwa alikuwa yuko macho. Kitanda kiliposhushwa chini, akapitiwa na usingizi mzito. Ndani ya usingizi akaota kama vile yupo safarini, tena yuko ndani ya basi la abiria. Pembeni yake amekaa binti mdogo tu, tena mzuri sana, mrembo kwa kweli. Lakini binti yule alikuwa anajisikia kichefuchefu, na yeye alikuwa amekaa upande wa dirishani. Yule binti akamwita kwa jina lake akasema, Rashid, samahani, unaweza kunipisha dirishani hapo nikapata upepo, maana najisikia vibaya. Kiukweli Rashid alishangaa sana, akamuuliza, kwani unanifahamu mimi? Yule binti hakujibu kitu. Hapo Rashid aliamua kumpisha na kumwelekeza akae upande wa dirishani. Yule binti ikiwa anajifanya kama kazidiwa hivi na kukohoa kohoa bila ya kujibu lile swali aliloulizwa unanifahamu, akajifanya kama akapaliwa na mate hivi. Rashidi akampisha.
Basi ilifika sehemu kama kwenye pori fulani hivi, ikasimama. Konda akatangaza kuwa anayetaka kuchimba dawa dakika 5. Rashidi akashuka akamwacha yule msichana ndani ya gari. Wakati amesogea kwenye kijipori kidogo ili ajisaidie, akaona yale maeneo kama anayafahamu hivi. Yaani kule Bagamoyo kuna sehemu kunaitwa Zinga. Yaani ni kama yale maeneo Rashidi anayafahamu kabisa. Ni maeneo fulani pale Bagamoyo yanaitwa Zinga kwa Awadhi. Nafikiri wakazi wa Bagamoyo wanapajua vizuri sana Zinga kwa Awadhi. Ndipo ambapo alihisi kwa maeneo yale. Na Rashid ana historia na eneo hilo. Hapo Zinga kwa Awadhi ni eneo la kwao la marehemu baba yake ambaye aliachiwa na mzee wake. Manake ni eneo la babu yake ambalo alikuja kuririthi baba yake, na baadaye baba yake aliliacha eneo lile. Kwa hivyo wao wakawa kama amelitelekeza kwa sababu ilikuwa ni kama eneo la shamba hivi. Kwa hivyo akashangaa sana Rashid kuona mbona kama hapa napafahamu, palikuwa ni Zinga kwa Awadhi. Rashidi kilichomshangaza zaidi kwamba niko wapi hapa? Basi wakati amemaliza kujisaidia, sasa anataka kurudi basi lilipo. Wakati anarejea, alipofika pale akakuta basi limeondoka, hakuna mtu pale. Lakini wakati anashangaa shangaa akamuona yule binti ambaye alikuwa amemuomba akae dirishani kama amezidiwa, akamuona amesimama pale. Rashidi akamuuliza, vipi, mbona hivyo? Yule binti akamwambia, mimi pia nilishuka kujisaidia, lakini mara basi sijaliona tena, ila ninapokaa sio mbali na hapa, nimeshafika na nimempigia simu baba, amesema anamtuma kaka aje na gari kunifuata. Kwa hivyo na wewe kama hujafika unapokwenda, subiri, tunaweza tukakupa lifti. Rashidi akasema, mimi sijui kama nimefika au la, maana hapa nilipo kama napajua hivi na sijui nilikuwa nakwenda wapi. Ghafla ikaja gari moja kali sana, ile gari nyeusi kweli kweli, ipo kama kwenye mfumo wa Prado au Pajero hivi. Wakaingia ndani, akamwambia karibu tuingie katika gari. Wakati wanataka kuingia kwenye gari, yule binti akamwambia subiri kidogo, kuna kitu nataka kufanya. Akafungua kipochi chake, akatoa kitambaa chekundu. Katika kile kitambaa ndani haikuonekana kuna kitu gani. Akafukua sehemu ambayo Rashidi anaona. Alipofukua akafukia kile kitambaa, akarudi akamwambia nipe kipochi changu, maana alimpa kipochi Rashidi amshikie. Akamwambia nipe kipochi changu. Akachukua kipochi chake akamwambia tuingie ndani ya gari. Kile kitambaa kilikuwa ni rangi nyekundu kama mfano wa leso fulani, kama kuna vitu vitu ndani. Wakapanda ndani ya gari. Walipoingia ndani ya gari, Rashidi akawaona kuna wanaume wawili mle ndani wenye asili ya Kiarabu, lakini wamevaa suti nyeusi zilizowapendeza kwelikweli na wamevaa miwani meusi pia. Rashidi aliwasalimia wale jamaa, lakini hawakujibu chochote. Yaani aliwasalimia akaambia habari zenu. Wale jamaa walimtazama tu usoni, hawakujibu kitu. Wakaingia kwenye gari. Wakati gari na washo anataka kuondoka, Rashidi pale pale akastuka kutoka usingizini. Alipoamka akamkuta mwanamke wake, manake si mke wake, huyu ni mwanamke tukumbuka, anakaa naye, hajafunga naye ndoa. Alipoamka akamkuta mwanamke wake kalala chini, yeye kalala kitandani, tena kijasho kinamtoka. Alipoangalia akaona ilikuwa saa 10:30 hivi, huku akisikia sauti za punda wanalialia, na alikosa usingizi mpaka kufika asubuhi. Tumwache Bwana Rashidi, tuangalie akina Nahiri nao nini kinaendelea. Upande wa kina Nahiri, Maimuna Babil alichukua jukumu la kwenda kumchunguza Yusuf. Kama tunakumbuka, Maimuna alisema mimi nitamchunguza Yusuf kupitia Malilo, yani atamtafuta Malilo, akimpata amwambie amfanyie vitu Yusuf vile ambavyo walikuwa wakifanya wao wakati walipokuwa marafiki, kiasi kwamba kama Yusuf atashindwa kutambua vituko vile, maanake huyu sio Yusuf wa kweli. Ndio ulikuwa mpango wa Maimuna. Kwa hiyo Maimuna alitaka kumchunguza Yusuf, lakini alitaka akutane na Malilo. Hivyo alikwenda kwenye himaya ya Uzonia, akakutana na kuhani mkuu na kumwomba amkutanishe na Malilo. Kuhani akamwambia, ukweli ni kwamba hatujui Malilo alipo, tunapata tabu sana sisi wenyewe, tunamtafuta kwa shida jambo fulani hivi, lakini hatujui wapi tutampata. Maimuna Akashangaa sana, akamwambia, ina maana unataka kuniambia amepotelea wapi huyu Malilo? Kuhani mkuu akasema, hata sisi hatujui, lakini hata hivyo ujio wako nilikuwa na utamani sana. Kuna siku nilikuwa natamani nikuombe tukutane, kuna jambo nataka tuzungumze. Maimuna akamwambia, ni jambo gani hilo? Kuhani mkuu akamwambia, ni kuhusu hawa akina Ozi na Nahir pamoja na hawa ngurumbili wao. Hivi wewe unaonaje mahusiano haya? Hayana tabu yoyote? Maimuna akasema, kivipi? Mbona sikuelewi? Kuhani mkuu akamwambia, unajua himaya zetu zimepoteza amani kwa hawa ngurumbili kuingizwa kwenye mahusiano na hawa mabinti wa kijini. Kwani kuna ulazima gani ya hawa kuwa na hao ngurumbili? Tumekuwa tunagombana wenyewe kwa wenyewe tu kwa sababu yao. Unakumbuka vita vilivyokuwa vinakaribia kupiganwa kwa sababu ya hawa ngurumbili? Maimuna akamwambia, kwa hiyo unataka nini? Mbona sikuelewi? Kuhani mkuu akasema, wakati umefika wa kuwazindua hawa mabinti, vinginevyo naona hali ya hatari mbele yetu inatunyemelea. Maimuna akasema, kwa hiyo unataka nini? Kuhani akamwambia, ninachokihitaji kutoka kwako ni jambo fulani hivi, utoe msaada. Msaada ni utakao ni sisi na wewe kushirikiana kuwaondoa hawa ngurumbili katika himaya hii ya kwetu na kuwafanya wawe mbali kabisa na hawa watoto hawa mabinti wa kijini. Unajua tumejaziwa sana watoto wa kibinadamu huku dunia, huku kwetu katika himaya zetu kuna watoto wengi sana wa kibinadamu wako huku. Watoto wa kijini wanashindwa kuishi nao na wala hawatakiwi kuishi kule duniani. Na hawa naona wanataka kutuongozea mpango huo huo. Hawa ngurumbili wakiwa wengi wanaishi na sisi huku, ni rahisi sana sisi kuendelea kutawaliwa na wao. Kwa hivyo mimi naona tufanye mpango tuwaondoe hawa ngurumbili huku. Alichokuwa anajaribu kukieleza kuhani ni kwamba kuna wanadamu ambao wanazaa na majini. Sasa wale watoto wanakuwa wanapelekwa ujinini. Sasa watoto wale wanakuwa na asilia mbili. Kuna jinsia moja inakuwa ni ya kibinadamu na jinsia nyingine inakuwa ni jinsia ya kijini. Kwa hivyo wakati mwingine wakiwa wanaishi na watoto wa kijini wanakuwa wanawaogopa, wanaona kama ni maadui zao. Kumbuka hata Qur'ani inasema, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Qur'ani inatuambia kwamba majini na mashetani ni maadui zetu. Kwa hivyo wakawa sasa hawa vijana wa kijini wanawaogopa hawa vijana ambao wana jinsia mbili, ya kibinadamu na kijini. Ndicho ambacho alichokuwa anajaribu kuhani mkuu kumweleza Maimuna. Kwa hiyo anamwambia tufanye mpango waondoke hawa, wasiweze kuendelea kuishi hapa, kwani wakiendelea kuishi wataendelea kutuletea matatizo yasiyokuwa ya lazima. Maimuna akamwambia, samahani, kilichonileta hapa sio hicho, bali nataka kujua wapi alipo Malilo. Kuhani akamwambia, Malilo amefichwa na Ozi, hatujui alipo, amefichwa kabisa, yani sisi wenyewe tunamtafuta kwa siku nyingi sana, na kuhusu hili naomba ulifikirie sana, kisha ujaribu kulifanyia kazi. Kinyume na hivyo, hali itakuwa mtihani muda si mrefu. Kaa kikao na Nahir na mimi nitakaa na Ozi kujadili jambo hili. Maimuna akamwambia, najua hauko tayari kutoa ushirikiano kwetu sisi kutujulisha Malilo iko wapi. Kwa taarifa nilizo nazo, Ozi ana mpango wa kimkakati wa kufanya mapinduzi ya kijeshi na kuchukua himaya zetu zote. Maneno hayo kanaambia Ozi mwenyewe. Hivyo anatoa tahadhari, ulimwengu wetu wa kijini hauko tayari kuongozwa na Ozi. Hivyo analolitafuta atalipata. Hatutakubali kwa hili linaloendelea. Najua wewe pia unashiriki kwenye mpango huu. Itawagharimu. Narudia tena, itawagharimu. Kwa heri. Pale pale Maimuna akaruka. Ile Maimuna anatoka tu, Ozi naye anatua pale pale kwa kuhani mkuu muda ule ule. Alikuja kufanya nini? Tuachane na huku, tuangalie kwa upande wa Sheikh Ahadali na kwenye mambo yanaendeleaje. Bado hali ya uwepo wa binti yake Shukairia katika mawazo yake inamsumbua sana. Akiwa yupo na mkewe Bi Ainama, wanaongea hili na lile, ghafla wakaliona joka kubwa linashuka kutoka juu ya dari na kuteremka chini. Ainama na Ahdali walilitazama lile joka, likashuka taratibu sana mpaka mbele yao, likainua kichwa na kuanza kuongea, likasema, salamu wakuu wa kaya, Maimuna Abanukhi anawahitaji mfike kwake. Kisha lile joka likapotea. Mama Ainama pamoja na Shekhe Ahdali muda ule ule walijiandaa na kuelekea kwa Maimuna Abanukhi kule mbugani. Walipofika, Maimuna Abanukhi akawaambia kuwa nimewaita hapa kuwajulisha kuwa nimeshaandika barua ya kupeleka kwenye himaya zote za kijini kuwa namtafuta binti wa kijini anaitwa Shukairia, popote alipo na muhitaji, kwa sharti kuwa aliyemshikilia kama hatamtoa, sisi majini wa mbugani hatutatoa ushirikiano wowote na wao. Hivyo ni muhimu wakalifanyia kazi jambo hili. Hicho ndicho nilichowaitia. Mama Ainama alimshukuru sana. Wakati wanazungumza vile, mara likaja dege kubwa mfano wa tausi hivi, anapendeza, amechanua mkia wake kwa nyuma. Akasogea mbele yake na kumwambia, Maimuna mkuu wetu, mwalimu, umetusahau. Maimuna akamuuliza, nimewasahau kitu gani? Lile dege likasema, umetusahau, umetusahau sisi tunaotakiwa kufanya kafara. Je, kama itatakiwa wafanye kafara dhidi ya kumpata Shukairia, nini kifanyike Maimuna mpendwa wetu? Maimuna akawageukia akina Mama Ainama pamoja na Ahdali akawaambia, ni kweli kabisa nilisahau. Jambo hili mnaolitaka ni kubwa sana, inawezekana pakahitajika kufanyika kafara. Je, mutakuwa tayari kutoa kafara yoyote endapo mtakapoletewa binti yenu? Mama Ainama akasema, tuko tayari. Maimuna akamwambia, kama hivyo ndivyo basi kuweni na amani, jawabu mutalipata muda si mrefu. Je, nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, usitoke kwenye chaneli yako, kaa hapo hapo na mimi nakuhakikishia nitakuletea na kukuunganishia episodi inayofuata ili uangalie nini kiliendelea baada ya hapa. Muhimu usitoke katika chaneli yako. Nitumie muda huu kuweza kukualika wewe ambaye bado hujawahi kufika kituoni kwetu hata siku moja. Fika pale ABALQAASIM Dua Center, dua ni ubongo wa ibada. Fika pale katika kieneo kunaitwa Kipati, Mbagara Kipati kwa Mangaya, ama ukishuka tu pale Kipati ulizia panapofanywa dua ABALQAASIM Dua Center ni wapi. Utakapoelekezwa ABALQAASIM Dua Center ilipo, basi hapo utafika, tutakufanyia dua. Kumbuka Jumapili ya kesho Jumapili tuna dua kubwa sana sana kabisa ya kusachi maradhi katika miili ya wanadamu. Kuna watu wana maradhi ambayo hayaonekani. Kesho tunafanya kazi hiyo ya kusachi maradhi katika miili hiyo. Lakini wale wao ambao kwamba bado hawajachukua dawa, tunayo dawa inaitwa miti saba. Ni dawa mujarabu sana kwa ajili ya shida za ndani ya tumbo lako. Kwa mfano, kwenye tumbo lako wewe uliwahi kuota unakula vyakula usingizini, imefikia mahala unapata miungurumo ya tumbo, imefikia mahala unapata shida, kina mama wanapata maumivu makali wanapoingia katika ada zao, yani hilo chango la kizazi na vitu mfano huo. Basi chukua hiyo dawa ya miti saba, tumia, utatumia ndani, hata kama palikuwa pana jini yule murdami anayezuia kizazi, anayesababisha kina mama wakazaa kwa operation, basi ukitumia dawa hii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hayo maradhi yataondoka. Lakini wale kina baba ambao safari zao zinakuwa za kusuasua, ni mitihani sana. Naposema hivyo naeleweka. Watu ambao hawasikii ladha katika tendo la ndoa, watu ambao wanangiri, basi tumia dawa ya miti saba, itakusaidia. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Hii ni dawa ya kung'arisha nyota yako, ya kung'arisha mwili wako, ya kurudisha bahati zako. Leo kuna watu wana chare mbaya sana katika miili yao, wamewekewa na wachawi. Chare hizi zinaitwa chare kiza ama chare tochi. Nyingine zinakuwa kazi yake ni kumfanya mtu anapokwenda kwa mganga ama kwa mtaalamu yoyote kusaidiwa, basi wale wachawi wanakuwa wanamuona. Ama zingine zinafanya unapotaka kusaidiwa na mtu, yani unaongea na mtu vizuri sana, lakini kabla hujafikia katika malengo, mtu yule hakutimizii jambo lako, au kila unalolifanya halitimii na haliendi. Tumia hii dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Ni dawa yenye mfano wa mafuta fulani mchanganyiko, utajipaka mwilini mwako, Mungu atakusaidia na mambo yatafunguka. Ama kuhusiana na nyumbani kwako, kwenye biashara yako kuna shida mbalimbali, tumia dawa inaitwa Khaizarani. Dawa hii utaitumia kwa ajili ya kuchoma katika nyumba yako, ndio utatia kwenye maji kwa ajili ya kukoga. Utaona maajabu ambayo Allah atayafanya katika afya na mustakabali wa biashara yako. Kwa hivyo unasumbuliwa kwenye biashara, unasumbuliwa wewe katika maeneo mbalimbali ya kazi zako, basi tumia dawa hii Khaizarani, itakusaidia kwa ajili ya kurudisha mambo yako. Dawa hizi kila moja Inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000. Kila moja ni 20,000, zote tatu ni 60,000. Lakini kwa wale walioko mikoani utaongeza shilingi 10,000 kwa ajili ya kutumia dawa hii popote pale ulipo, utaongeza shilingi 10,000. Kwa kama unataka zote tatu, maanake utatoa shilingi 70,000. Kama unahitaji moja, maanake utatoa 30,000 kwa waliokuwa mikoani na nje ya nchi. Na nchi zenyewe ni za Afrika tu. Lakini wale walioko Dar es Salaam unaweza ukafika Kigamboni, utapanda bajaji ukifika feri, ama utachukua pikipiki, utaambia nipelekeni sehemu moja panaitwa Magogoni Bwawani. Ukifika hapo, yani mwisho wa bajaji Bwawani, ukishuka tu hapo uliza kwa ABALQAASIM ni wapi, utazipata hizi dawa, au fika kituoni kwetu pale Kipati. Lakini kwa wale wa Zanzibari, fika maeneo moja yanaitwa Shauri Moyo, Madrasatu Shamsia. Ukifika pale utaweza kujipatia dawa zako, au waweza kupiga simu namba hizo hapo 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Siku ya mwezi 9 tukumbuke kutakuwa na jambo adhimu sana, jambo kubwa sana. Siku ya Jumapili ya tarehe 11 tutasoma dua kurudisha vilivyotupotea katika bahati, katika kheri, katika wenzetu, watoto wetu, wake zetu na watu kwa wanawake waume zenu waliowapotea, waliowakimbia. Basi tutasoma dua hiyo ya kurudisha kila kilichotupotea, sambamba na kutoa dawa inaitwa Al-Ibtalu, dawa ya kubatilisha mtu aliyekuroga ukawa kwenye milki yake, kubatilisha uchawi ule. Dawa ile itagharamiwa kwa shilingi 10,000. Maana yake unaanza kuilipia kuanzia leo, na namba ya kulipia ni 0711 78 13 28. Walioko nje ya nchi, yani Kenya, Uganda, Rwanda na sehemu kama hizo, wao watalipia kwa gharama ya shilingi 20,000. Maana yake utatoa shilingi 10,000 ya dawa, shilingi 10,000 ya kusafirishiwa popote pale ulipo. Ni dawa adhimu sana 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 ya kuweza kutumika kubatilisha uchawi mbalimbali. Kwa hiyo nawahusia msikose siku hiyo. Na sasa tusonge mbele. Naam, tuliishia pale ambapo Mama Ainama pamoja na Sheikh Ahdali wameambiwa masharti kama wanataka kweli, wako serious. Je, wako tayari kutoa kafara yoyote? Mama Ainama akasema tuko tayari. Basi Maimuna Abanukhi akawaahidi kwamba wakati wote kuanzia sasa mutapata jawabu zuri tu la jambo lenu. Sasa na tuendelee. Bi Ainama na Sheikh Ahdali walirudi huku wakijadiliana kuhusu kafara. Je, wakaulizana, je, ikiwa ni damu ya wanadamu tutafanya nini? Waliwaza juu ya hilo. Mama Ainama akasema, vyovyote takavyokuwa nitafanya, mwanangu ni muhimu kwa sasa kuliko chochote, niko tayari kwa lolote insha Allah. Upande wa Ozi alifika kwa kuhani mkuu na kumwambia kuwa nimemwona Maimuna amekuja hapa, naambia anataka nini? Kuhani akamwambia amekuja kuuliza habari za kesi inaendeleaje, kwamba bado una mpango wa kuendesha kesi au umeghairi. Ozi akasema, nimesema kesi haishi mpaka nichukue himaya zote, na nani aliyemruhusu kuingia huku bila idhini yangu? Siku nyingine usimpokee mpaka aniambie mimi. Ozi akaruka. Wakati anarudi kule alipo, yani kule kwa kina Kindiasi, alipofika mlangoni akakuta kuna jini amesimama na walinzi wa kina Kindiasi, anaomba kuingia ndani. Wale walinzi walikuwa wanafanya mawasiliano na Kindiasi. Mara Ozi akafika maeneo yale kama alikuwa ana wasiwasi na kitu fulani hivi, kuna kitu alikuwa amekistukia. Ndipo Ozi akaamua kuvaa umbile la mmoja kati ya maaskari wa karibu wa Abal Aswad ambao ni viongozi wa kule kwenye kambi ile ya kina Kindiasi. Akajipitisha pitisha pale karibu na wale walinzi, na walipomuona walinzi wakamwambia, huyu hapa anaweza kukusaidia. Ozi akasogea pale akasema, kuna nini? Wakamwambia ni mgeni huyu. Wale askari wakamwambia, tunaomba umpokee. Ozi akamvuta pembeni akamwambia, njoo huku. Yule mjumbe alikuja pale na ile barua akamsogeza akamwambia, nini shida yako? Yule mlinzi akasema, nimetumwa. Yule jini ambaye alikuwa sasa yuko pale ambaye anaonekana kama ni mgeni akasema, nimetumwa nije kuleta barua hii kutoka mbugani na Maimuna Abanukhi. Ozi akamwambia, nipe na uende zako. Yani akiwa anajiamini kama vile ni kweli yeye ni katika maskari wa kina Kindiasi. Akasema, nipe na uende zako. Yule jini hakuwa na khiana, kwani hakuwa na wasiwasi, aliamini kuwa barua imefika mikono salama. Ozi aliondoka na ile barua Akaingia nayo kwake, akawa anaisoma kwa sauti, huku Malilo akiwa anasikia maneno yaliyosomeka. Yalikuwa hivi: salamu kwa himaya hii kwa yoyote anayehusika. Mimi ni Maimuna Abanukhi, naleta barua hii kwa ombi kwako. Namtafuta mwanajini wa kando, amepotea. Kama unamshikilia kwa sababu zozote, nipe taarifa. Niko tayari kwa mazungumzo yoyote yale. Mwanajini anaitwa Shukairia binti Ahdali bin Sagaf bin Suleiman. Ni wako Maimuna Abanukhi. Ozi akajiuliza, huyu ni nani na yuko tayari kwa kafara? Ngoja nilifanyie kazi. Bahati kuwa barua ile haikwenda kwa Kindiasi tu, bali karibu himaya zote za kijini ilifika. Kwa kina Nahiri ilifika, Ozonia kwa Ozi mwenyewe pia ilifika, Subiani, Ruhani, Ghawasi na sehemu nyingi tu, kote huko barua ile ilipelekwa. Mjadala ukawa mkubwa, kila himaya inajadili barua ile. Mjadala ule ukata unajadiliana, isipokuwa himaya Kindiasi tu, wao haikuwafikia barua, maana ameizuia Ozi, na Ozi aliamua kuifanyia kazi kivyake. Ndipo akakusudia kwenda kule mbugani kufuatilia vizuri. Barua ile ilipofika kwa kina Nahir na Maimuna, na wao walijadili. Ndipo Maimuna akasema, tena nimekumbuka kitu. Huyu Maimuna Abanukhi tukimtumia anaweza kuwa msaada kwetu kwa hii ishu tunayoielekea. Hivyo si vibaya na sisi tukamuombe atutafutie Malilo ili tupate ukweli kuhusu Yusuf. Ozi ana mpango wa kwenda kwa Maimuna Abanukhi kwa ishu yake, na kina Nahir na Maimuna na wao wana mpango wa kwenda kwa Maimuna Abanukhi kwa ishu zao. Itakuwaje? Tuachane na wao kidogo, turudi kwa Bwana Rashid. Naye aliamka asubuhi kama saa 12 hivi, akamuuliza mkewe, mbona umelala chini? Mkewe akamwambia, nilikuona unahangaika sana usingizini, yaani jana ulikuwa mlalavi sijapata kuona, ndio nikaamua nikupishe nilale chini. Rashid aliguna akasema, Mwanamke wake akamuuliza, unaguna nini? Rashid akasema, ndoto niliyoota jana si mchezo. Mwanamke wake akamuuliza, ni ndoto gani Rashidi? Rashidi akamsimulia yule mwanamke wake. Mwanamke akamwambia, umeona? Unatafuta balaa, miudi yako hiyo ulioiwasha, unataka majini wenye hela, ndo washakuja sasa. Mi bwana, kama mambo yenyewe ndio haya, utanishinda. Siwezi mie mambo ya mashetani mashetani, sipendi kabisa tena, uniache mapema nirudi kwetu. Rashidi akamwambia, shauri yako, mie nikipata mahela watatumia wanawake wengine, wajishaue shaue tu kutaka kurudi kwenu. Tulia wewe mtoto wa kike, ule maisha. Majini washajipendekeza wenyewe, washaingia kwenye anga zangu, mimi natafuna tu hela zao na watatoa tu hela safari hii. Mwanamke wake akamuuliza, ina maana wewe huogopi kitu kweli? Wewe ni ndoto hilo ulonisimulia, ni ndoto la kutisha hilo, wewe unaona sawa? Ndiyo, akajibu Rashid, naona ni sawa tu, na usinitafute mimi kama nitapata mahela. Mwanamke wake akamwambia, lo, sikutafuti tena, hiyo mihela ya majini ni mihela ya laana tu, wamelaaniwa, sitaki mie. Kama unaanza mambo yako hayo, tafadhali mimi nataka kurudi kwetu. Rashidi akapata wazo la kumpigia simu ABALQAASIM amuelezee juu ya ndoto yake. ABALQAASIM alipoelezewa akamwambia, subiri kesho inshallah nitakuja Bagamoyo, njoo kwa yule mzee wetu kule, tutapata maana yake ndoto hiyo. Rashidi alikuwa hana raha hata kidogo. Kila akikaa ile ndoto inamrudia tu. Alijifikiria sana nini maana yake. Ilipofika majira ya saa 5 za asubuhi, ndipo Rashid aliamua kuingia kwenye mishemishe zake. Ilipofika usiku siku hiyo akajishauri achome tena udi au la. Ndipo akili ikamwambia achome tena aone nini kitakachoendelea. Lakini siku hiyo alibadilisha mfumo wa maongezi. Akasema hivi: enyi majini, najua nyie ndiyo mliokuja kwenye ndoto zangu, lakini sijawathibitisha bado. Hivyo basi mimi sielewi haya mafumbo yenu. Kama vipi, njooni wazi wazi mniambie nyie ni akina nani? Mbona mnanizingua? Msizingue bwana, njooni. Baada ya kumaliza kusema yale maneno, akamwambia mwanamke wake kuwa sasa njoo tulale. Yule mwanamke akasema, lo, sina wazimu huo mie. Tena mwisho wa kulala na wewe leo, kesho naenda kwetu, siwezi mie mambo ya kipumbavu kama haya. Yule mwanamke alikwenda kulala ukumbini na chumbani kule kwenye yale maarufu ya maudi, akamwachia bwana Rashidi peke yake. Usiku kama kawaida, ikamjia tena ndoto nyingine.
Safari hii kaota yuko pale pale. Angalia ndoto aliyoota safari hii. Kaota yuko pale pale maeneo ya Zinga kwa Awadhi. Bagamoyo Zinga kwa Awadhi ni sehemu maarufu sana. Hii sehemu bwana Rashidi anahusika nayo kama nilivyokueleza, maana ni eneo la kihistoria sana. Akaota yuko pale pale maeneo yale. Lakini wakati anaota alimuona binti yule yule aliyekutana naye katika basi, yani ameota kama yuko naye yule binti, alafu kama ni watu waliozoeana hivi, wakawa wanapiga stori za hapa na pale, kama wanaongea vitu fulani fulani. Ndipo yule binti akasogea mbele kidogo, akafukua chini sehemu fulani, akatoa kitambaa chekundu kile kile alichokiona kwenye ndoto ya kwanza, ambapo kitambaa hiki ndio kile alichokiona kina rangi nyekundu. Yule binti akakifukua chini. Alipofukua akaona yule bwana Rashid akaona ndani ya kile kitambaa kuna kama dhahabu fulani hivi na pesa fulani za kizamani. Rashidi akamuuliza, hicho ni nini? Yule binti akamwambia, hizi ni mali za zamani sana, marehemu babu yangu alizifukia hapa. Yule binti akamwambia, ila usimwambie mtu yoyote habari hii. Kisha akazirudisha tena pale pale. Rashidi akastuka kutoka usingizini. Mida ni kama ile ile, akasikia tena sauti za punda zikilia. Akajishauri sana kuhusu kuonana na ABALQAASIM. Majira ya saa 5 ilipofika, yani asubuhi kaamka anajishauri afanyeje. Ilipofika majira ya saa 5 hivi au saa 6, akaona simu yake inaita. Alipoipokea alikuwa ni ABALQAASIM. Anamwambia, Bwana Rashidi, mimi nimeshafika Bagamoyo tayari, nipo kwa mzee wetu hapa. Kama vipi unaweza kuja ndugu yangu, kwani wewe uko wapi? Rashidi akasema, ah, basi madamu ushafika na mimi nitakuja hapo hapo. Rashidi akapata kigumisi kidogo, lakini akaamua kwenda kwa bwana Ahdali. Akatoka pale na kwenda kwa bwana Ahdali. Alipofika wakasalimiana vizuri. Baada ya kusalimiana, Rashid akawa anamsimulia Ahdali ile ndoto yake. Wakati anamsimulia, Ahdali akamwambia, kijana, umejiingiza kwenye matatizo makubwa. Hao ni majini, tena ni majini hatari sana. Yaani majini wao hawakusudii kheri hata siku moja. Wewe kama ulinisikiliza mimi nilivyosema siku ile, basi umekosea. Mimi sijakuelekeza ufanye hivyo. Kuna utaratibu umeshaukosea. Na kuambia utapata tabu sana. Hao ni majini hatari sana. Ni majini matajiri kweli, lakini wao wanahusika sana na mapenzi, lakini waharibifu, wameshawadhuru wanadamu wengi wenye tamaa kama wewe. Na kushauri, achana na hizo habari kuanzia leo, usiwe tena karibu nao wala usifanye huo mchezo, japokuwa wameshaingia kwenye maisha yako. Ukitaka nikusaidie ni waondoshe wasije tena, naweza kukusaidia, lakini usirudie tena. Rashidi akasema sawa. Na je, vile vitu alivyotoa ardhini inamaanisha nini? Ahdali akamwambia hizo ni mali, na hiyo sehemu hapo kwa Zinga napafahamu sana. Hata mimi mara kadhaa nilishawahi kwenda kufanya dua. Kuna miti fulani iko pale, majini wengi matabibu hupenda sana kutembelea hupenda sana kutembelea sehemu hiyo. Akamwambia pia hupenda kufanya tiba katika maeneo hayo, na maeneo hayo yanasemekana ndio maeneo yanayozungukiwa na mahudami wengi sana, yani kwa siku lazima wazungukie. Akaambia jambo msilolijua, kuna miti iko hapa duniani kwenu. Miti hiyo kila siku lazima izungukwe na malaika, kila siku miti hiyo lazima izungukiwe na majini wale wakubwa wakubwa. Hasa katika hilo eneo ambalo nalisema, majini wengi wakubwa huzunguka katika maeneo yale na wao hufanya dua, na mara nyingi majini wale wacha Mungu hufika hapo. Kwa hivyo ukifanya dua katika eneo hilo, mara nyingi kuna viumbe unashirikiana nao kufanya dua yako, na Mwenyezi Mungu huipokea kwa haraka zaidi. Kwa hata mimi nishawahi kufika katika maeneo hayo na yajua vizuri, ni maeneo makubwa sana hayo. Rashid akamwambia sawa, kama hivyo ndivyo, naomba nikuulize swali lingine. Je, ni kwa nini kila ninapoamka nikiwa nimemaliza ndoto zile nasikia sauti za punda? Kwa nini? Ahdali akamwambia, punda mara kadhaa wana uwezo wa kuona majini na mashetani wanapopita moja kwa moja. Hivyo kwa kuwa wao macho yao Mungu amewaumba wakiwa na nuru yenye mionzi inayoanzia kiasi cha 800 mpaka 2000. Mionzi hiyo ni aina fulani ya mionzi ya moto walioumbiwa majini. Jini akiwa kwenye umbile lake halisi, mwanadamu hawezi kumuona kwa sababu nuru yake ya maumbile ipo chini ya kiwango cha kuwaona cha kawaida ambacho mwanadamu anaweza kuona. Maana mwanadamu nuru ya mionzi yake inaanzia kuanzia mionzi 10,000, yani anaona kitu chenye mionzi kuanzia idadi ya 10,000. Hasa hawa majini mionzi yao ya nuru yao katika miili yao inaanzia kuanzia 800 mpaka 2,000. Kwa mwanadamu ni ngumu sana kuwaona majini wakiwa katika maumbile yao halisi, kwa sababu mionzi ya macho yao walioumbiwa haifanani na kiwango kinachotakiwa kumuona jini, na ndio maana hawawezi kuonekana, kwa sababu mionzi ya wanadamu ni asilimia ni kuanzia mionzi ya 10,000 na kwenda juu. ABALQAASIM akasema, ehe, hapo hapo Sheikh Ahdali, samahani kidogo, nina swali la nyongeza. Mbona kuna baadhi ya watu wanasema hata jogoo akiwika huwa akawaona majini na malaika? Kuna ukweli juu ya hili? Ahdali akamwambia, ni kweli kwamba majogoo anapowika anakuwa amemuona, ameweza kuona malaika, ni kweli, kwa sababu macho yao yameumbwa na nuru ya mionzi kuanzia 3,000. Akamwambia, kwa sababu jogoo nuru yake ya mionzi yaliumbiwa ni kuanzia 300 mpaka 800. Ni mionzi hafifu sana hii, na malaika Allah ameumba kwa nuru ya kuanzia mionzi ya 300 mpaka 800. Ni rangi ya zambarau tunaita, ni rangi hafifu kama ya zambarau. Kwa jogoo, kwa sababu mionzi yake ya macho ni inaonea kuanzia hapo, ndio maana wanapopita malaika yeye anaweza kuwaona. Ndio maana Mtume akasema, mkisikia jogoo anawika, basi ombeni dua njema, kwa sababu ni malaika wanapita. Na ukisikia punda analia, jilinde kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mashetani mara nyingi wanakuwa ni majini waovu, wanakuwa wamekatiza mbele, na ndio maana punda akawa analia, sababu sauti ovu ni sauti ya punda. Kwa hivyo mkisikia punda analia, someni dua. Mkisikia jogoo anawika, someni dua ya kheri kumwomba Mwenyezi Mungu. Jogoo ana uwezo wa kuwaona malaika kwa sababu asilimia ya macho yao katika nuru yao ni asilimia 300 tu, mionzi yao mpaka 800. Ndio nuru ya malaika, ni nuru hafifu mfano wa zambarau, ambapo mwanadamu hawezi kuona nuru hii, labda mtoto mchanga ambaye hajaanza kuona kawaida anaweza kuwa na nuru hizi kwa kuwa bado macho yake hayajapanda kufikia nuru ya mionzi 10,000. Kadiri mtoto anavyokuwa ndivyo anavyopoteza uwezo wa kuona mambo haya. Ila majini wengi hupenda kuwajia wanadamu kwenye ndoto, kwa sababu unapolala macho yako yanaondoa nuru ya kawaida, hivyo anabaki macho ya moyoni, ambao macho hayo yana nuru za mionzi yote hii. Kwa hiyo hapo unaweza kuona malaika, unaweza kuona mpaka majini kupitia katika macho ya moyoni, na ukaona kwa maumbile yao halisi kabisa. Hivyo basi, majini wanapohitaji kuja kwa mwanadamu katika maumbile yao ya kawaida, hulazimika kushusha mionzi yao ya macho ya mwanadamu ikawa chini ya kiwango ambacho wao wanakitaka, ili akulazimishe kuona, au akapeleka yeye umbile lake akalitia nuru ya juu zaidi ili mwanadamu aweze kuona. Na ndio maana tunasema sio vizuri kwa mwanadamu kutaka kuwaona majini au malaika bila sababu za msingi, kwa sababu unaweza ukawaona mwisho ukaambulia kuwa mwenda wazimu au ukawa kipofu, kwa sababu wanaweza wakaathiri macho yako, wakaathiri na ubongo wako. Kwa majini wanaonekana na punda kwa sababu uwezo wa macho ya punda alivyoumbwa, nuru zao zina uwezo wa kupambana na nuru ile. Malaika wanaonekana na majogoo kwa sababu uwezo wa nuru za majogoo zinawezekana nuru zao kuweza kuwaona malaika hao. ABALQAASIM akasema, kwa kweli nimefaidika sana Bwana Rashid. Hapo Rashid yeye alinyamaza kimya, akaonekana kama mtu ambaye hakufurahia majibu aliyopewa. Akamwambia, mimi nataka kuondoka. Ahdali akamwambia, waweza kwenda, lakini nakushauri achana na hizo habari, utanikumbuka siku yote. Bwana Rashid aliaga na kurudi kwake. Lakini mpaka anaondoka hakuwa na furaha. Akili yake ilikuwa inamwambia kuwa mzee Ahdali ana wivu tu, pengine huu ni muda wake wa mafanikio. Akaamua kuondoka na kutafuta watu na wazee wa zamani wamshauri. Ndipo akakutana na mzee mmoja. Yule mzee akamwambia, usiwe mjinga wewe kijana, hilo ndio zari hilo. Ushauri wangu kwanza, nenda hapo mahala ambapo ulikutana na huyo binti. Ukifika choma udi, kisha umwite kama ulivyokuwa unawaita mwanzo. Atakapokuja utaweza kusema naye. Rashidi akasema, hili sasa ndiyo wazo, nitafanya hivyo. Akarudi nyumbani kwake, akajiandaa, akaelekea Bagamoyo kwa Zinga pale kwa Awadhi, ili akamwite yule jini aweze kuongea naye. Sasa ilikuwa ni mchana kweupe, amekwenda maeneo yale ni ya faragha, yametulia sana. Akafika ili aweze kufanya yake. Nini kilitokea? Usikose katika episode inayofuata, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, ili upate mambo mazuri matamu kama haya katika kisa hiki. Wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda huu kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi sana. Nitumie fursa hii kuwaalika ndugu zanguni wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao. Dawa ni hizo hapo, miti saba mujarabu, Khaizarani pamoja na Annabati. Ni dawa muhimu sana kwa mustakabali wa afya yako. Dawa hizi ukizitaka utapiga simu namba 0713 20 50 10. Utapiga namba hizo popote pale ulipo utaweza kuziagizia. Kwa wakazi wa Dar es Salaam mtazipata hasa hasa ni Kigamboni. Utapanda bajaji au pikipiki, utasema nipelekeni Bwawani. Ukishavuka pale waambie nataka kwenda Bwawani, mwisho wa bajaji. Ukifika tu hapo basi moja kwa moja utauliza tu kwa Sheikh ABALQAASIM, na hapo utaweza kuzipata hizi dawa zako kwa shilingi 20,000 kila moja, tatu ni shilingi 60,000. Ni dawa mujarabu ambazo zimefanya kazi vizuri katika mataifa mbalimbali. Hivi sasa watu wanazihitaji sana dawa kama hizi. Lakini tumie muda huu kukualika pia kesho Jumapili, dua kubwa ya kusachi maradhi, lakini mwezi 9 tuna dua kubwa ya kurudisha vilivyopotea. Mwezi 9 Dhulhijja, manake itakuwa ni siku ya Arafa. Tunataka watu wote mkusanyike pale, wale watu ambao mna ndugu zenu wako Dar es Salaam, wako wapi, wahusieni, mko mikoani, sio siku ya kukosa. Ni dua kubwa itafanywa pale, na tutachinja kondoo siku hiyo, kumwaga damu, kumwomba Mwenyezi Mungu kurudisha vile ambavyo vilivyokuwa vimepotea. Lakini kama hilo halitoshi, tutakachokifanya pia tutatoa dawa maalumu inaitwa dawa ya Al-Ibtali kwa shilingi 10,000 tu. Dawa hii ni ruksa kuanza kuilipia sasa. Utailipia kwa hiyo namba ya mwisho hapo 0711 78 13 28. Kama unataka kutumiwa utalipa shilingi 20,000, utatumiwa popote katika nchi za Afrika. Narudia tena, nchi za Afrika, tena Afrika yenyewe ni Uganda, Kenya, Kongo na Tanzania yenyewe, lakini katika mikoa mbalimbali pia ya Tanzania utaongeza shilingi 10,000, utatumiwa dawa hii. Lakini hii dua tutajiunga sikio live na watu washiriki kumwomba Mungu arudishie vitu vilivyopotea. Nawashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Wazanzibari, kaeni mkao wa kula. Siku ya mwezi wa Muharram, kwanza siku ya Jumanne hii, kesho kutwa nitakuwepo Zanzibar. Wazanzibari, naomba tukutane hapo, nitakuwepo kwa muda wiki moja. Jumanne hii inayotaka kuanza, baada leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne nitakuwa Zanzibar. Munisamee kwa sababu niliwaahidi nitakuja lakini sikuweza kufika na wengi mmenitafuta. Kwa hivyo Jumanne inshallah nitakuwa Zanzibar, tuonane. Lakini mwezi wa Muharram, yani ile siku ya mwaka mpya wa Kiislamu, tutakuwepo Zanzibar katika ukumbi mmoja unaitwa Khanzar. Tutakuwa na jambo kubwa pale, tutafanya dua ya wikaya kwa Wazanzibari. Wazanzibari Unguja na Pemba, tutafanya dua yenu pale ya wikaya, na baada ya hapo tutaelekea Pemba. Lakini kwa watu wa Unguja, mkitaka kuijua dua hii, anzeni kupiga simu 0711 78 13 28. Namna ya kujiunga ni dua kubwa sana ya wikaya, nitakuwa naitangaza hapa. Tunakwenda kuifanya katika visiwa vya Unguja, katika ukumbi wa Khanzari pale Bububu shuleni pale Bububu skuli, kuna ukumbi pale, tutatumia mle ndani kuifanya dua siku ya wikaya. Mmeniomba sana Wazanzibari, sasa jukumu linakuja kwenu. Mwezi 9 tunakutana kwa ajili ya dua ya kuomba kurejesha vilivyopotea, kumwambia Mwenyezi Mungu shida zetu na kupata dawa ya ibtali. Lakini siku ya mwezi wa Muharram, siku ya mwezi mosi mfungo 4, na maanisha kwamba mwaka mpya wa Kiislamu tutaufungua mwaka na Wazanzibari kwa kumfanya wikaya kwa ajili ya kushambulia maadui zetu na kujiwekea kinga. Hilo ndio jambo ambalo nimependa kulielezea kwa sasa. Tusome dua yetu kama kawaida ili tuweze kufunga kisa chetu hiki. Tutakutana Jumamosi ijayo. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia dua ifuatayo. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdan, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlan, umjalie na faraja kila wakati ya badani, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tunakuomba kila mtu mwenye matatizo ya mashetani, amerogwa, amefanya jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu tunatumia fursa hii kukuomba umsaidie katika mambo yake. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwilini mwako, insha Allahu taala itakuwa ndio sababu ya kuondosha maradhi yako. Tukutane kesho tarehe 4.
Pale katika kituo chetu Kipati Mbagara kwa Mangaya, uliza tu ABALQAASIM Dua Center, dua za ukweli kabisa, dua ni bure kabisa. Tukutane pale tufanye dua pamoja na wewe. Lakini pia mwezi 9 tuikumbuke, sio siku ya kukosa, kwa sababu kuna dawa ya ibtali na dua ya kurudisha vilivyopotea. Baada ya kusema haya, niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira.